Naam.
Okay. Sheikh Mazinge, moja kati ya sakata kubwa ambalo lilikumba ni sakata ambalo linamhusu Askofu Gwajima.
Naam.
Moja kati ya ishu ambayo pia imeleta maneno mengi mno mitandaoni kuwaibua viongozi wa dini wa Kiislamu na wa Kikristo wakilizungumzia sakata hilo.
Naam. Naam. Naam.
Kanisa la Askofu Gwajima tunapozungumza mpaka sasa hivi limefungwa.
Naam.
Mimi nataka kuja kwa upande wako Sheikh Mazinge, moja kati ya mashehe ambaye unasikilizwa mno kwa maneno yako, unaheshimika mno kwa maneno yako.
Naam. Naam.
Una kipi cha kulizungumzia hili ambalo linamhusu Gwajima na yaliyoyazungumza pamoja na kanisa lake la Ufufuo na Uzima kufungwa?
Ibara ya 19 A B na kuendelea inampa kila mtu haki ya kuabudu. Tena ukiendelea kwenye katiba inasema ili mradi usivunje sheria. Sasa ukiwa kwenye madhabahu au ukiwa msikitini alafu ukataka kuvunja sheria, kwa hiyo wenye mamlaka ambao wamekupa uhuru wa kuabudu hawatokubali. Ni kweli unaweza ukasema maneno, lakini unayafikishaje? Kwa sababu pale unapoyafikisha unaangalia hapo unapoyafikisha ni sehemu salama. Na ndio maana nataka nimnukuu Mama Samia amewahi kusema kwamba watu wasichanganye dini na siasa. Ukiwa kwenye siasa unaweza kusema jamani, mimi naomba kura, tatengeza barabara, sijui nini, inakuwa hivi, sijui nini na nini. Watu wanakuelewa. Sasa mimi kwa upande wa kufunga kanisa la Gwajima sina ufumbuzi wa kusema, kwa sababu hii tunaiachia mamlaka, watafanya uchunguzi wao. Wakiona labda kuna tatizo basi wataendelea, wakiona hakuna tatizo basi watalifungulia kanisa ili waweze kuendelea kuabudu, kwa sababu ile kanisa inasemekana kwamba ina watoto wadogo, kuna chekechea wanasoma pale na nini. Kwa hiyo serikali itakaa, wataona, je, kuna uhaki wakiendelea kulifunga wakati kuna watoto wanasoma? Wakiona hamna uhaki basi watalifungulia lile kanisa. Lakini kikubwa ni kutii mamlaka, kutii uhuru wa kuabudu. Sheria imemweka wazi mtu kuabudu, lakini bila kuvunja sheria. Kwa hiyo mimi siwezi kuingia sana huko kwa sababu sijazama sana katika mambo hayo ya mambo ya kufunga kanisa nani, sijazama sana na nini, sijui kwa nini kanisa limefungwa. Unaona bwana, isipokuwa tuiachie mamlaka ifate utaratibu wao. Watakapofikia wakiona uamuzi, basi wanaweza kalifungulia lile kanisa la ndugu yetu Gwajima.
Unataka kusema kwamba kuna baadhi ya viongozi wa dini wanaingilia siasa, yaani wanatoka kwenye mambo ya dini wanaingia kwenye siasa.
Mimi namnukuu mama alivyosema kwamba watu wasichanganye dini na siasa. Sasa mimi wasiwasi wangu, inawezekana yule bwana baada ya kwenda kuingilia, alikuwa kwenye sehemu ya dini akaongea yale mambo, inawezekana ameingilia siasa. Kwa hiyo ikabidi litokee lililotokea. Kwa hiyo hii tuachie vyombo vya sheria. Wenyewe ndio vitatoa ile wanasema hukumu kwamba ili jambo liweje. Kwa sababu mimi siwezi kusema kwamba lifungwe au lifunguliwe, kwa sababu unajua sisi watu wengine huwa hatutaki kuzama sana katika haya mambo ya sheria, kwa sababu sheria hatujasomea sana. Kwa hiyo sheria ndio itafanya mkondo wake, ikiona iko nani sheria ita nani. Naam.
Lakini kwa upande wako wewe ni swala, msimamo wako uko vipi kwa hichi ambacho Gwajima amekizungumzia kwamba watu wanatekwa wanapotea? Kwako wewe Mazinge, wewe msimamo wako uko vipi kwa hili ambalo?
Mimi hayo mambo ya watu kutekwa, sijui watu kupotea, ndio nilishasema tunaliachia vyombo vya usalama, kwa sababu usalama wana taarifa, serikali ina taarifa. Mimi nafikiri kwa mama yangu Samia, ili jambo naye linamuuma sana, kwa
Kabisa kabisa.
sababu hata kama mimi kwenye nyumba yangu bwana, likitokea jambo hili nitafikiria anayefanya hili jambo nani? Naona bwana. Kwa hiyo hii tuiachie serikali yenyewe ifuatilie, kwa sababu kuna usalama na vyombo vya sheria na nini, wenyewe vitafuatilia, vitaona ni nani anayefanya jambo hili.
Kama ni serikali wenyewe watajua ni namna gani waweze kulitatua. Kama ni watu, basi serikali yenyewe itajua ni namna gani. Lakini mimi hili sina, yani sina uwezo wa kuliongelea.
Kama unaliogopa ogopa hivi
Sio naliogopa ogopa, sio kama kwa naliogopa, sina uwezo wa kuliongelea kwa sababu hili jambo linafuatiliwa, ni jambo la kisheria ujue. Umeelewa eh? Hili ni jambo la kisheria. Unaona bwana, ni jambo la nini? La kisheria. Mimi siwezi kuingia in deep nikasema sijui. Mimi nitasema kwa sababu linazungumzwa, basi serikali inafuatilia. Na kama serikali na unajua serikali yetu ni sikivu.
kabisa.
Watu wanapiga kelele kunatokea hivi na hivi na hivi. Wewe unafikiri serikali inaweza kukaa kimya? Serikali ili jambo halipendi.
Mashaallah.
Kwa hiyo lazima lifanye utatuzi, na inshallah kwa uwezo wake Allah jambo hili litakwisha.
Mama Samia anafanya mambo makubwa sana katika nchi yetu.
Naam.
Kuna mengi ameyafanya katika nchi yetu.
Ndio.
Daraja la Kigogo Busisi kule Mwanza linakwenda kuzinduliwa mwezi huu.
Naam.
Mabarabara yanajengwa. Sheikh Mazinge, una kipi cha kumzungumzia mama kuelekea
Naam. Kwanza mimi nimpe pongezi Mama Samia. Unajua wakati daraja lile linajengwa ilikuwa wakati unaanza kuingia corona. Yeye alikuwa ni makamu wa rais. Watu tukawa tunashangaa ili daraja litaishaje? Lakini yule aliyekuwa rais marehemu Magufuli akasema hili daraja litakwisha. Sasa nachotaka kumpongeza Mama Samia mpaka kufika kwenda kugunduliwa kunani kufunguliwa, anatakiwa apewe pongezi kwa sababu kwanza imekwenda hela nyingi sana, limechukua hela nyingi sana, ndio daraja refu Afrika.
Takbir. Do. Mashaallah.
Ukiacha kumpongeza hapa Mama Samia, we ni roho yako mbaya tu, yaani umemdhulumu.
Umemdhulumu.
Angekuwa mtu mwingine
Do.
asingelimaliza daraja. Mimi nalijua lile daraja, mimi nimewahi kuvuka wakati nakwenda Bukoba. Bwana, tunaingia kwenye pantoni, lakini sasa hivi ukishatoka pale kwenda kuvuka unavuka kwa gari. Kwa nini asipongeze huyo mama? Lazima mama tumpongeze, tumuombe dua afanye makubwa zaidi ya hili.
Mashaallah. Mashaallah.
Oktoba tunatiki
Inawezekana, yani inawezekana mama kufanya makubwa zaidi ya hili. Na mama anania. Unajua yule mama kwanza, yule mama katika mafundisho yetu ya dini anajua kuna hadithi inasema kila mchunga ataulizwa alichokichunga. Kwa hiyo ili Mama Samia liko katika moyo wake, na yeye ana hofu kwamba isije kafika kiyama akaulizwa, nilichukua ahadi kwa wananchi kutimiza hili, kwa nini sikutimiliza? Kwa hiyo ana hofu. Kwa hiyo nafikiri katika miradi yote iliyoachwa na marehemu na miradi aliyoanzisha, inshallah kwa uwezo wake Allah mama yetu ataimaliza, na sisi tunamwombea dua aimalize.
bwana. Channel yako pendwa kabisa, mbele yako tunaye mmoja kati ya wahadhiri wakubwa katika nchi yetu ya Tanzania, mashehe wenye heshima kubwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, Sheikh Mazinge Habib Othman Mazinge.
Habib Othman Mazinge. Naam.
Tuzungumze nayo. Yapo mengi ambayo yanazungumzwa, lakini kubwa zaidi lililopo mbele yetu ni kuelekea katika dua kubwa ya kumwombea Rais wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan siku ya Jumapili hapa katika kituo cha Sharif Firdaus. Sheikh, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwanza namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile na kuwatakia masahaba wote, vile vile na kuutakia umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, tutakuwa na dua kubwa siku ya Jumapili ya tarehe 15 kwa ajili ya kumwombea dua mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na hii kutokana na uchaguzi unayekuja, ili Mwenyezi Mungu aweze kuupitisha kwa amani na salama, kwa sababu bila amani uchaguzi hauwezi kuwepo. Na kama mmesikia kuna watu wanapinga hii no reform sijui nini nini, na hiyo tunataka tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kulainisha mioyo ya wanadamu ili tupite kwa salama na amani.
No.
Kwa nini dua hiyo inafanyika kwa Sheikh Sharif Firdaus? Sheikh Mazinge,
Ni kawaida yetu kinapotokea jambo Huwa tunajikusanya tunakuja kufanya dua katika kituo hiki, na hapa hatuchagui, tuna watu wa madhehebu yote wanakaribishwa kufanya dua, kwa sababu kila tukio linalotokea huwa tunakusanyika hapa kwa ajili ya kufanya dua, na kikubwa ni kuitakia kheri nchi yetu, kuwa na amani na salama, kuitakia amani jamii, wakiwemo Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wenye dini, wasiokuwa na dini, kwa sababu nchi inapoharibika kwa sidhama huwa inawakumba watu wote, Wakristo, Waislamu na wasiokuwa na dini. Kwa hiyo tumeamua kufanya dua ili Mwenyezi Mungu aweze kupitisha uchaguzi huu katika amani na salama. Naam.
Na dua hiyo imetokana na haya ambayo yanaendelea tunayasikia mitandaoni, ama nini zaidi hasa ambayo kimepelekea mashehe mfanye dua hiyo kubwa hapa kwa Firdaus?
Ni kawaida yetu sisi, ni kawaida yote yanayotokea mitandaoni, na vile vile kumwombea dua Mama Samia. Wiki mbili zilizopita mama kashambuliwa sana.
Do.
Yaani unakikuta kitoto kidogo kinakwenda kumtukana Mama Samia.
Inna lillahi.
Kitoto kidogo kabisa kinamvua nguo rais. Wanamchora Mama Rais Samia, wanamfanyia mabalaa. Yaani sisi tumeshindwa kujibu kwa sababu tabia ya watoto ambao hawajafunzwa adabu, unapomjibu ndo anazidi.
Do.
Kwa hiyo tumeona tukae kimya, lakini wakati huo huo tunaomba dua ili hawa wote waliofanya mambo haya Mwenyezi Mungu ayafipishe haya, kwa sababu haiwezekani licha ya yule mama kuwa rais, licha ya yule mama kuwa rais, awe ni mama wa kawaida tu, huwezi kumtukana matusi kama yale, na yale matusi yanatukanwa na watoto ambao hawakufunzwa adabu. Mtoto aliyefunzwa adabu hawezi kutukana matusi kama yale. Kwa hiyo hii yote itakuwa ni pamoja na kuiombea dua nchi yetu, kumwombea dua mama afanye subira, asihamaki, kwa sababu mama anapokuwa rais anaongoza machizi, anaongoza wenda wazimu, anaongoza wenye akili, anaongoza wasiokuwa na akili. Kwa hiyo jambo hili nataka hikma. Kwa hiyo katika dua yetu vile vile tutaliingiza ili kumwombea dua mama yetu afanye subira, kama Allah anavyosema, inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanayefanya subira.
Ma'a sabirin. Do.
Naam.
Kabla hatujakuja kumgusa huyo mtoto mdogo ambaye amelianzisha varangati ambayo amegusia hapa, tuanzie hapa kwanza. Wapo wanakuambia ya kwamba Oktoba tunatiki, wapo ambao wanakuambia kwamba no reform no election. Mazinge, wewe tunasimama wapi katika hizo nani mbili?
Kwa sababu uchaguzi ni katiba ya nchi. Ukiacha kufanyika katiba, manake mnakuwa mmevunja katiba.
Do.
Kwa hiyo lazima watu watimize ile katiba ya nchi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo mtu ana uhuru wa kuchagua kile anachokitaka. Naona bwana unaangalia, je, huyu nitakayempa vipi maendeleo kafanya, au huyu unayempa inakuwaje? Kikubwa ni amani, kwa sababu inapopatikana amani ndio watu tunapata kumwabudu Allah, watu tunaweza kufanya biashara, watu tunaweza kufanya mambo mengi bwana watu wataenda masokoni kufanya biashara, watoto wataenda mashule, wafanyakazi wataenda katika makazi bwana.
Jalla jalal.
Ndio kikubwa ambacho tumekaa tukaona tukae na sisi tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ili jambo alipitishe kwa amani na salama.
Kwa hiyo tunatiki.
Ndiyo maana yake kutiki ni lazima. Kutiki yani ni lazima. Alafu watu wengi wamejitokeza katika kuuisha zile kadi zao za kupigia kura. Maana yake watu wamekubali. Kwa hiyo watu wengi watapiga kura inshallah. Na sisi tunaomba wapige kura kwa amani na salama, tupate viongozi watakaoongoza nchi hii kwa amani na salama.